Pwani Habari ni chaneli yako inayokupa habari moto moto zilizojiri hapa pwani na kwingi kwingineko. Kaa nasi ili
Pemba ina historia kubwa sana ya hija, na pengine nitawashauri viongozi, natumai umefika wakati mwakani hata ile hafla ya kuja kuaga mahujaji ya kitaifa tukaja tukaifanya. Kwa nini? Ukitizama mahujaji wanaotoka wengi, hata kama atatoka Dar es Salaam, atatoka wapi, lakini ukija ukitizama wenye asili ya Pemba utakuta ndio nini? Wengi. Kwenda kwa ndege, mahujaji wa Tanzania kwenda kwa ndege, mahujaji wa kwanza waliotoka wakaenda kwa ndege. Zamani wakaenda kwa mameli, kwa majahazi, wale, lakini wa kwanza kwenda kwa meli, ndege ya kwanza iliyokwenda hija ikawa hii ndege inakwenda hija imetoka Pemba. Yote haya kwa upande mmoja yanaongeza neema kwa Pemba. Tumuombe Mwenyezi Mungu atuzidishie, lakini tunataka vile vile tuendelee kuhimizana. Hija imebadilika sana kama wenzangu walivyoeleza. Serikali ya Saudia inakuja inatuambia, jamaa, tunaanza hija ya mwakani. Na hata hii leo wasema tena sasa hivi tuwataje nani tena kuandikisha basi, kwa sababu kuna vitu vingi. Ukianza wanakuuliza mnakuja wangapi, utamwambia tunakuja watu 100. Atakwambia nafasi zenu mpaka mko elfu, tunakuja 100. Mkija mkenda 200, nafasi ya Rwanda ya watu wangapi? 100. Karamu yako umeandaa ya watu 100, wakija watu 200 itakuwaje? Haitoshi. Na wakati mwingine tunapata shida kwa namna hii, mpaka inafika siku ya hija, mnakuja wangapi? Hamjajulikana mnakuja wangapi. Matokezeo yake kama mwaka jana tulipata shida sana Arafa. Kuna watu hawakupata pa kukaa, wakapigwa jua sana, tukapata kesi za watu. Tuko Arafa baada ya ibada, naambiwa bwana, kuna kikao cha dharura cha madaktari. Ndio Dr. Slim, au sio? Si tuko Arafa ndio ikabidi tufanye kikao cha dharura cha madaktari. Kwa nini? Jua kali, maji yaliyokuwepo hayatoshi, watu tukapata baadhi ya madhara kutokana na hapo. Lakini asili yake sio kwamba mahema hayakutosha, taarifa tulizopeleka, idadi ya mahujaji wetu. Kwa hivyo kuna vitu vingi usipojiandaa mapema vinaleta athari. Tujitahidi tuwe mabalozi wazuri, tuwaambie wengine kwamba wajiandae. Na hija, kuna jambo moja ambalo pengine nitakalo nilisema. Mwenyezi Mungu hakusema ibada ya hija ni kwa mwenye pesa. Ibada ya hija ni wajibu kwa nani? Mwenye uwezo.
kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata zaidi kutoka hapa Pwani Habari.